Eneo la Karuri, Kiambu, baada ya familia moja kumpoteza mmoja wao katika hali ya kutatanisha. Mwili wa Samuel Kimamo Muchemi ulipatikana ukining'inia katika seli za kituo cha polisi cha Karuri. Polisi inadai kuwa alijinyonga akiwa humo ndani, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brian Mushiri ni kwamba familia yake imepinga taarifa hii ya polisi.
Samuel Kimamo Muchemi anadaiwa kupiga sherehe katika siku kuu ya Jamhuri Alhamisi wiki iliyopita. Akakutana na marafiki katika eneo la Muchatha katika kaunti ya Kiambu. Alipokuwa akirejea nyumbani, akawa na ugomvi kati yake na chifu, akakamatwa na kuzuiliwa katika kituo hicho cha polisi. Kulingana na rekodi ya polisi ya kurekodi visa, jamaa huyo alifariki kwa kujinyonga na shati lake, jambo ambalo familia yake inapinga vikali.
He was roughed up by the police officers and taken to the police station. So within 30 minutes, he was later pronounced dead. So we really want to know actually what transpired in between those. By the time he was roughed up by the police officers, the time he was taken to the police cell.
Ripoti ya upasuaji iliyofanywa na wanapatholojia wa familia na serikali zinaonyesha kwamba Muchemi alifariki kutokana na kukosa hewa. Hata hivyo, wanapatholojia hao wanakinzana kuhusu kiini cha mauaji hayo.
What we want is justice, to know actually the truth, what happened that led to all these issues.
The normal.
Kesi yenyewe tayari imechukuliwa na mamlaka ya polisi ya IPOA. Hata hivyo, polisi kutoka kituo hicho wanadai kwamba hawana la kulaumiwa. Isitoshe, wanasema kwamba wako tayari kutoa taarifa yoyote inayohitajika.
The police independent authority has taken over the matter, is working jointly with the officers from the DCI, led by the DCIO in this sub-county. And I just urge the members of the public to allow us to do what is required of us. We just seek for patient, but I can tell you the investigation will be done as is required.
Kwa sasa, familia yake inasema hawatasita hadi watakapopata haki. Brian Mushiri, NTV.